Sio karama. Kwa jamaa na karama ya kumtumikia Mungu. Hakuna mtu mwenye karama kumtumikia Mungu isipokuwa unaweza ukachagua. Mtu yeyote anaweza ukachagua kwamba nafanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Hakuna karama. Sione mtu anakuja kwenye maombi kila siku, jamaa ana karama ya maombi. Amechagua kumtumikia Mungu kupitia maombi.
Amen. Amen. Amen.
Sio karama. Haleluya.
Oh yes.
Mtu anaimba, huyu ana karama ya kuimba. Amechagua kumtumikia Mungu kupitia nini? Kuimba.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati fulani walipokuwa na msifu, anaenda Yerusalemu, wanamsifu, wanamsifu, hosana, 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 hosana. Mafarisayo wakasema, wakataze wanafunzi wako. Maana wanasema hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wakataze wanafunzi wako. Yesu akawaambia Mafarisayo, sikilizeni, wakinyamaza hao hata mawe yatainuka. Wakinyamaza hao hata mawe yatainuka.
Yes. Amen.
Kwa kumbe Mungu anaweza kutumia mtu yoyote akitaka.
Amen. Amen.
Wakati anamuita Musa, anamwambia nenda ukakomboe watu wangu Misri. Musa akamwambia mimi sijui kuongea. Mungu akamwambia mdomo nani aliumba? Nani aliumba mdomo?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alienda na kikwazo kusema mimi sijui kuongea, itakuweje? Siwezi kuongea maana mimi nina kigugumizi. Yesu akasema wakinyamaza mawe yataimba.
Amen.
Mawe yataimba.
Amen.
Ndio maana kwa Yesu hakuna superstar. Ukijifanya superstar, ukitoka anaingia tu mwingine ambao watu walikuwa mtarajii, alafu anafanya vizuri kuliko wewe.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna, usilete superstar kwa Yesu.
Amen.
Yesu ana watu wengi.
Amen.
Wengine hata huwadhanii.
Amen.
Kuna mwingine unamwona amekaa hapo, siku ukisema mimi sitaki, unashangaa ameinuka yeye.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sauli alipokuwa anaelekezwa na Nabii Samueli, fanya hivi, anasema nilisikia sauti za watu nikaamua nitoe sadaka mimi mwenyewe. Samueli anamwambia subiri, nisubiri mimi nije ndio tutoe sadaka kwa Bwana. Huku nyuma watu wakamzongazonga, akaona nabii anachelewa, akasema lete tutoe sadaka. Wakatoa sadaka. Alipokuja Samueli akamwambia umefanyaje? Utii ni bora kuliko sadaka.
Amen.
Na akamwambia ufalme wako ona sasa Mungu amechukia, amenyang'anya, amempa mtu mwingine. Inawezekana Sauli alikuwa anafikiri kwamba ni mfalme mzuri sana, na jinsi Biblia ilivyomsifia, mrefu, mtoto anatoka kwenye kabila ya Benjamini, sifa nyingi nyingi, akajua mimi ndio mimi. Lakini Mungu ana watu, Mungu ana watu wengi sana.
Amen.
Wengine ndio anasema mawe. Anaposema Yesu mawe atainuka, maana yake watainuka watu ambao hauwadhani kabisa.
Amen.
Watafanya kile ambacho umekataa kufanya.
Amen. Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi sana. Unaweza ukafikiri unakwamisha, Mungu hakwami kwa taarifa yako.
Amen.
Mungu hakwami.
Amen.
Mwanadamu anaweza kukwama, sio Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hata mawe yatainuka wasiponisifu hawa, wasiposema hosana hosana, mbarikiwa je kwa jina Bwana, wakinyamaza mawe yatainuka. Kwa lugha nyingine, watu wasiotarajiwa, wasioeleweka watainuka, watafanya, watasifu.
Oh yes. Amen. Amen.
Ukikataa kunitumikia, anasema wasiodhaniwa, wasiofikiriwa watainuka. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukiwa unafanya kazi fulani ya Mungu, sio ukafika mahala ukasema ngoja niwakomeshe. Mungu hakomi.
Oh yes.
Mungu hajawahi kukoma.
Amen.
Hajawahi.
Amen.
Hajawahi. Hajawahi. Ukisema ngoja niwakomeshe, ukitoka tu anainuka mtu mwingine tena tena, anaweza akaja akakuzidi.
Amen.
Tena anaweza akawa alikuwa hajui kabisa.
Amen.
Alafu akajifunza akakupita.
Amen.
Kwa sababu wewe umesema mimi sitaki kutumika. Kwa sababu mimi sitaki kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Yesu akatoa mfano mwingine akasema, mtu mmoja alipanda mti wake miaka 3, anakuta hakuna matunda, akasema ukatwe. Yule mwagiliaji wa bustani akasema, tupe muda Bwana, tupalilie tena, tuwekee maji na samadi, labda utatoa matunda. Kwa utagundua kwamba ukikataa kutumika,
Amen.
unaondolewa, alafu anaingia mwingine. Ukikataa kutumika, kuna mfumo wa kukuondoa na kuingiza mtu mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni kuchagua, sio kipawa.
Amen.
Sio kipawa.
Kipawa.
Maombi yule, yani kila siku anaenda maombi, ana kipawa cha, hakuna kipawa. Amechagua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu wa sifa leo wamesifu vizuri sana ya asubuhi.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Mungu ainue huduma zenu. Mwe majitu. Mzee wadogo. Nasema mzee wadogo. Mungu awatukuze kwa jina la Yesu.
Amen.
Imekwisha kuwa.
Amen.
Imekwisha kuwa. Haleluya.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni kuchagua. Chagua tu. Ndio maana wakati mwingine tunatangaza vikundi fulani hapa. Chagua, hatukulazimishi, chagua. Utumishi ni kuchagua. Haleluya. Utumishi ni kuchagua. Yesu alishatuchagua. Kazi yako sasa ni kuchagua wapi pakufiti. Wapi naweza kufiti, viatu gani naweza kufiti.
Amen.
Chagua mwenyewe.
Amen.
Na ukichagua Mungu anakupa neema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwaka karibu wa 6 sasa mimi nafanya hii kazi. Nahubiri injili. Sijawahi kuchoka, yani sijawahi. Hata nikatishwe tamaa, sijawahi kukata tamaa.
Amen.
Sijawahi.
Amen.
Sijawahi. Sijawahi kufikiria tofauti. Sijawahi kufikiri tofauti. Ninachokijua nitafanya hii kazi mpaka Yesu atakaporudi.
Amen. Amen. Amen.
Kama Yesu atarudi nikiwa bado naendelea atanikuta.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna cha kwamba kuna wakati si nitaacha nitaenda kwenye siasa, kuna wakati nitaacha nitaenda kwenye kilimo. Mimi niko hapa.
Amen.
Niko hapa. Nimechagua. Amenichagua na mimi nimechagua.
Amen.
Hata mkiondoka wote mtakuta nahubiri na viti hapa. Nitahubiri.
Amen.
Kwa sababu msiponisifu, Yesu anasema mawe shakalamaza yatainuka kunisifu.
Amen. Oh yes. Amen.
Mawe ni pamoja na viti.
Amen.
Nitahubiri hapa, walioko barabarani utasikia.
Amen.
Kwa sababu injili hii Yesu anasema hatarudi mpaka wote wasikie.
Amen.
Hivi unajua kuna watu wengine wanasikia injili wakiwa wanapita tu barabarani.
Amen.
Na Yesu atawauliza, siku ile Apostle Chacha alikuwa anaongea pale, ulipita ukasikia. Haleluya.
Amen.
Mawe haya anasema hawa wakinyamaza, hawa.
Amen.
Wakinyamaza mawe yatainuka.
Amen.
Sauli alipofikiri anafaa sana, akainuliwa Daudi, na Mungu akasema nimejiinulia mtu ni upendezao moyo wangu.
Amen.